Kabla Mungu hajakujilia, kabla Mungu hajakubariki, kuna vitu ambavyo huwa vinatokea. Kuna ishara ambazo utaziona kwamba sasa hivi kweli ninaelekea ni kwenye ile neema ya Bwana ambayo amekusudia. Tunaona hivyo vitu vimetokea kwa watu mbalimbali. Vimetokea kwa Daudi, vimetokea kwa Yusufu, vimetokea hata kwa mwana mpotevu. Leo nitakusaidia vitu vitano ambavyo au ishara tano ambazo huwa zinatokea pale ambapo Mungu anakuwa amekaribia kukubariki. Ishara ya kwanza kabisa ambayo huwa inatokea ni ishara ya kupoteza kila kitu. Yes, unajikuta umepoteza kila kitu. Yaani kama ni kazi yako, kama ni biashara, kama sijui ni mahusiano, kama ni nini. Yaani ile amani ambayo ulikuwa nayo kwenye mahusiano ambayo ilikuwa inakupa kiburi kwamba hata kama nisipoamka usiku nisipoomba Mungu atanijilia. Au ile biashara ambayo ilikuwa inakupa kiburi kwamba hata kama nisipoomba lakini si nina kitu changu ambacho kinaniingizia kiuchumi, unajikuta kile kitu kimepotea. Lakini pia labda pengine ulikuwa na urafiki ambao unasema hata kama nisipopata mtu wa kuongea naye, nisipoomba, nisipoongea na Roho Mtakatifu na rafiki yangu, unajikuta yule rafiki anaondoka. Na mwisho wa siku ni kitu gani ambacho kinatokea? Unajikuta uko na msongo wa mawazo, una hofu ya kupita kiasi, na katika huwa na hofu ya kupita kiasi mashaka yanazidi kuliko hali ya kawaida. Na hiyo inamaanisha nini? Ni ishara mojawapo ya Mungu kukujilia. Ni ishara mojawapo Mungu kuanza kukubariki. Mungu huwa hakai pamoja na miungu mingine. Mungu ana tabia ya kuondoa miungu mingine ili yeye apate kukaa. Mungu huwa hachangamani na miungu mingine kwamba eti una Mungu huyu alafu Mungu akae baba. Hapana. Biblia inasema Mungu wetu ni moto ulao, Mungu wetu ni Mungu mwenye wivu. Ukisoma kwenye Kumbukumbu la Torati sura ya 4 mstari wa 24, Mungu hawezi kuvumilia kukaa na miungu mingine. Na miungu mingine wengi huwa tunafikiri kwamba ni mpaka ukachukua kinyago ukakichonga. Hapana, miungu mingine huwa inatokea au huwa inakuja kutokana na vile vitu ambavyo Mungu anakuta ametubariki. Zile baraka huwa zinageuka miungu. Unakuta mtu Mungu amekupa ndoa, lakini ile ndoa ili kusudi pengine mzae matunda, wewe unageuza ile baraka ya ndoa na maombi ya maisha. Kwa ili Mungu akujilie sasa mpate uzao, Mungu huwa anatoa ile amani mliokuwa nayo, ile furaha mliokuwa nayo, ile tumaini mliokuwa nalo kwamba nyinyi wawili mnaweza. Na wakati Biblia inatuambia kusoma kwenye Yohana 15 mstari wa 4 kwamba pasipo mimi hamwezi kitu chochote, lakini nyinyi wawili mlikuwa mnaona mnaweza. Na Biblia inatuambia misingi ikiharibika, mwenye haki atafanya nini? Mwenye haki lazima atasimama na kujenga. Kwa hiyo Mungu anaondoa hivyo vitu vyote ambavyo ulikuwa umeweka tumaini ili kusudi ajenge pamoja na wewe mbaraka ambao ameukusudia. Sijui kama kuna mtu ambaye unanielewa. Na ndio maana tunaona kwa habari ya mwanampotevu kusoma kwenye kitabu cha Luka sura ya 15 mstari wa 13, tuanzie mstari wa 13. Inasema hata baada ya siku nyingi yule mdogo akakusanya vyote, akasafiri akaenda nchi ya mbali, akatapanya mali zake huko kwa maisha ya uasherati. Alipokuwa amekwisha tumia vyote, njaa kuu iliingia nchi ile, yeye akaanza kuhitaji. Biblia inatuambia kwamba huyu mwana mpotevu alipokuwa amemwomba baba yake mali kwamba ampe sehemu yake ya mali, baba yake alipompa, sio kwa idhini ya baba yake, ni kwa kiburi cha kwake, ni kwa ile comfortability ya kwake, kule kujiachia kwake, baba yake akampa zile mali. Baada ya kutumia, ni kitu gani ambacho kilitokea? Alianza kuhitaji, maana alitumia, alitapanya, mwisho wa siku akaanza kuhitaji. Kwa katika kuhitaji ni kitu gani ambacho alikuwa anahitaji? Alikuwa anahitaji msaada, kwamba anahitaji tena baba yake amsaidie, anahitaji msaada, na ndicho kitu ambacho huwa kinatokea kabla Mungu hajakubariki, kabla Mungu hajakuonekania, ni lazima utapoteza vitu fulani ambavyo ulikuwa unaviona kwako wewe ni vya maana kuliko Mungu kabisa. Huwa inatokeaga hivyo. Lakini wengi tukiwa kwenye kipindi kama hiki, ndicho kipindi ambacho tunaamka asubuhi kwanza kumlaumu Mungu. Na wakati tunasahau katika ibada za sanamu kuna tamaa, kuna mawazo mabaya, hizo ni ibada za sanamu. Kasoma kitabu cha Wakolosai sura 3 mstari wa 5, kajifunza kwa habari ya ibada za sanamu. Kuna watu ambao baraka zile ambazo Mungu ametubariki huwa zinageuka kuwa ibada ya sanamu. Tunamsahau Mungu, tunasahau mbaraka wa Mungu, tunabaki tu na kile kitu ambacho kimoja Mungu amekupa kimoja. Sasa Mungu hawezi kukupa kitu kimoja, anavyo vingi vya kukupa. Kwa kitu ambacho huwa kinatokea mara nyingi kabla Mungu hajaanza kukubariki wewe, kabla Mungu hajakuonekania, anapoteza kila kitu ambacho ulikuwa unahisi ni tumaini la kwako. Anapoteza kila kitu ambacho ulikuwa unahisi kama sio akili zangu, kama sio ufahamu wangu, nisingekuwa hapa. Vitu vyote Mungu anaviondoa, halafu ndio unakuja ukombozi, halafu ndio unakuja mbaraka. Na ndio maana tunaona hata kwenye kitabu cha Yohana sura ya 16 mstari wa 33 inasema, tazama saa yaja nami imekwisha kuja, ambayo mtatawanyika kila mmoja kwao na kuniacha peke yangu, walakini mimi si peke yangu, kwa kuwa Baba yupo pamoja nami. Kabla Yesu hajaleta ukombozi, kabla Yesu hajaleta ule mbaraka wa neema, ilibidi kila mtu aliyekuwa anaambatana na Yesu, kila kitu ambacho kilikuwa kinakaa karibu na Yesu kiondoke muda huo, ili kusudi Yesu atambue kwamba sasa hivi niko peke yangu, na kama niko peke yangu basi niko pamoja na Baba. Kwa kama niko pamoja na Baba, ni Baba atakayenisaidia, sio mtu yoyote.
Labda huo mfano hauja kuingia pia, na natamani nikwambie hivi, tukumbuke kitu kwa habari ya Yusufu. Unamkumbuka Yusufu, kitu gani ambacho kilitokea kabla Mungu hajambariki Yusufu? Alihakikisha Yusufu zile comfort zone zake zile zote zimeondoka. Yusufu alivyokuwa anakaa nyumbani kwa Potifa, alikuwa ni mtu ambaye amesimama kama mbaraka, alikuwa ni mtu ambaye yuko huru, alikuwa ni mtu ambaye anafanyaje, anaishi maisha ambayo yuko comfortable, kwa sababu ndio ni kijakazi, lakini ana uwezo wa kula na kushiba, na yeye ndio mtu ambaye anaangalia nyumba nzima. Lakini Mungu akamtoa pale Yusufu, unaona, kwa kupitia njia ya mke wa Potifa kumsingizia, akaenda akampeleka gerezani. Lakini pia alipofika gerezani Yusufu, kabla Mungu hajamletea ule mbaraka, Yusufu alipofika gerezani aliteseka, ndio makosa, lakini mara pili akawa comfortable kabisa kwamba okay, sawa, imeshatokea, imeshatokea, itakapokuwa ndivyo hivyo. Akawa anawaambia watu nikumbuke, watu hawamkumbuki. Lakini baadaye kitu kingine ambacho kilitokea, kwa hiyo kitu ambacho kilitokea baada ya hapo, Yusufu alipoteza kila mtu alikuwa anamtegemea, halafu Mungu akaja kumpa ule mbaraka. Kwa kuna watu ambao mkiwa kwenye kupoteza, mara nyingi huwa ndio lawama zinainuka, lakini mnasahau kwamba kadri unavyozidi kupoteza ndivyo unavyozidi kutengeneza. Kadri unavyozidi kuviachilia vitu huku nyuma ndivyo unavyozidi kutengeneza. Mimi ninajiuliza leo hii, kama Mungu asingeruhusu vile vitu vyote ambavyo nilikuwa namtegemea vipotee, ningekuwa wapi leo hii? Kama Mungu asingeruhusu vile vitu vyote ambavyo nilikuwa naviona vya thamani kwangu, ningekuwa wapi leo hii? Ningekuwa sehemu ambayo ni mbaya na sehemu ya hatari. Kwa hiyo ninamtukuza Mungu kwa vipindi vyote ambavyo alikuwa ameviruhusu, ambavyo vitu alikuwa ameviachilia kwangu, ambavyo vilipotea. Nilihisi kama Mungu labda hanipendi au Mungu labda hanijali, lakini ilikuwa ni njia ya matengenezo ili kusudi nifikie mbaraka wangu, nifikie kusudi la Mungu kunileta mimi duniani, nifikie ile neema ya Mungu, kwa nini mimi niko hapa duniani. Na ndicho ambacho Mungu alikuwa amekitaka. Kwa hiyo wewe ambaye unategemea kwamba Mungu akubariki au unamwomba Mungu kwa habari ya kukubariki, pengine upo kwenye stage ya kupoteza, pengine ni ndugu zako au marafiki zako au watu wako wa karibu hauwaelewi. Hakuna mtu anayeamka asubuhi kukutafuta, hakuna anayeamka asubuhi kukupigia. Wanaokupigia simu wewe sio ndugu zako. Mungu amekuinulia watu wengine tofauti. Kwa nini? Mungu anataka kukumbusha kwamba yeye ni Mungu wa wote wenye mwili. Hao ndugu zako ambao unawategemea, hao marafiki ambao unawategemea, yeye kwake hawa hawataki. Atakuinulia watu kwa sababu ana watu na kabila za watu kwa ajili ya maisha ya kwako. Anasema kwenye kitabu cha Isaya 43 mstari wa 4. Kwa hiyo kitu cha kwanza ambacho utakiona au utakutana nacho ni kwamba kama Mungu anataka kukujilia ni kwa kupoteza kila kitu ambacho ulikuwa unakitegemea. Yaani kuondoka kwenye yale mazingira ambayo ulikuwa unaona haya ni mazingira mazuri, lakini haya ni mazingira ambayo yananipa amani, lakini haya ni mazingira ambayo yananipa furaha. Mungu anaenda kukupa mazingira mengine tofauti kabisa kabisa kabisa. Na kitu ambacho tunaona mfano kwenye Biblia, tunaona mfano wa Mtume Paulo pia. Tunamwona Mtume Paulo alikuwa na wale maaskari wenzie, unajua wanaenda kuwaua watu, alikuwa yamepewa amri, lakini ile kusudi aje afikie ule mbaraka au ule ukombozi, ni kitu gani ambacho kitangulia? Watu wote ambao walikuwa na Paulo walimkimbia, walimwacha Paulo peke yake. Mungu akamwinulia Anania. Na wewe kwako itakuwa hivyo hivyo. Hata kwa Esther pia, kabla Esther hajawa malkia, kuna vitu ambavyo Esther alivipoteza. Ikumbukwe Esther alikuwa anakaa na mjomba wake, hakuzoea kukaa na mtu mwingine yoyote. Mungu alimtoa kwenye yale mazingira ambayo alikuwa anaona ni mema kwake, akampeleka kwenye yale mazingira ambayo anaweza kuwa anaona ni magumu, lakini Mungu akamtengenezea urahisi kwenye yale yale mazingira, na katika kumtengenezea urahisi akamtengenezea njia mpaka akafikia ule mbaraka. Kwa kupoteza vitu sio kwamba Mungu hakupendi, ni ishara mojawapo ya kwamba Mungu anataka akupe vinavyotoka kwake, anataka akupe vinavyo ambavyo vina baraka ya kwake. Sio kwamba hakupendi, sio kwamba hakuthamini, sio kwamba hakujali, au sio kwamba hakuwazii mema, anakuwazia mema. Ndio maana anasema kwa maana najua mawazo ninayowazia nyinyi si mawazo mabaya, ni mawazo mazuri ya kuleta tumaini siku zenu za mwisho. Kwa hiyo endelea kumtumainia Bwana, endelea kumwamini Bwana katika kipindi ambacho unaamini kwamba baraka zako na neema zako zinatoka kwa Bwana, hata kama patakuwa pagumu kiasi gani. Nakwambia hivi, itakaa masika kwa muda mrefu, lakini mvua itanyesha tu, kwa sababu anasema kwamba neno lake halitapita bure. Nenda kasoma kwenye kitabu cha Marko sura ya 13, anasema neno lake Bwana halitapita bure. Mungu akishaahidi kukubariki, hata kama mvua ikanyesha, ikanyesha ya mawe, ikafanya ukashindwa kupanda, lakini yataota, kwa sababu yeye ni Mungu anayefanya njia pasipokuwa na njia. Hiyo ni pointi yetu ya kwanza. Kabla Mungu hajakubariki, kitu cha kwanza ambacho huwa kinatokea ni kwamba huwa unapoteza vitu, unapoteza watu, unapoteza vile ambavyo ulikuwa unavitegemea. Yote Mungu huwa anakutengeneza ili uweze kumtegemea yeye. Lakini kitu cha pili ambacho huwa kinatokea baada ya wewe kufanya nini? Kupoteza kila kitu, unaanza maisha yako yote unaishi na Mungu tu. Kuna watu ambao leo hii huna mtu wa kumwambia vitu na unahisi kama labda Mungu hakupendi, unahisi kama Mungu hawezi kukusaidia. Nataka tu nikukumbushe kwamba kama upo kwenye stage namba 2, hiyo ndio stage nzuri sana.
Ndio stage ambayo inavutia sana. Yaani nikimaanisha nini? Yaani stage ya pili ni kurudi kwa Mungu. Yaani ukishapoteza vitu mara nyingi sana huna kimbilio, unarudi kwa Mungu. Na ndio tunaona hata kwa habari ya mwanampotevu alivyoona amepoteza kila kitu, akasema kwenye kitabu cha Luka 15 mstari wa 18 kwamba nitaondoka, nitakwenda kwa baba yangu kumwambia. Unaelewa? Aliona, alitafuta kila sehemu, alitafuta kila mahali, lakini akaja kugundua kwamba solution ya haya yote, kwa sababu nimepoteza hivi vitu, sina mtu mwingine wa kumwambia isipokuwa baba yangu. Kama nataka kubarikiwa, nataka kushiba tena, ni bora nirudi kwa baba yangu. Kwa ishara namba 2 ambayo huwa inatokea mara nyingi inakuwa ni kurudi kwa Mungu. Sasa hapa kwenye kurudi kwa Mungu ndio inaanzaga shughuli hapa. Watu wengi tunafikiri kwamba kwa sababu umemrudia Mungu, basi Mungu ninaomba gari, Mungu ninaomba nyumba, Mungu ninaomba kazi, Mungu ninaomba. Hapana, stage ambayo inatokea baada ya wewe kurudi kwa Mungu, Mungu huwa anaanzaga matengenezo na wewe. Na wengi huwa ndio hatupapendi hapa. Umerudi kwa Mungu, umemrudia Mungu, unaanza kusoma Bible, unaanza kuandika maombi yako, unaanza kufunga mifungo, unakuwa unachanganyikiwa. Mungu ninaomba kazi sasa, nimerudi kwako. Mungu naomba yale ambayo nilipoteza, kwa sababu ni wewe ambaye unasema kwenye Yoeli 2:25 kwamba unarejesha yaliyoliwa na tunutu na nzige na parare na madumadu. Wengi huwa tunaanza hivyo, lakini nataka nikwambie kitu kimoja ambacho kitakachokuwa kimekusaidia au ambacho kitakachokusaidia. Ukishatoka stage namba 1 kupoteza kila kitu, unarudi stage namba 2 ya kurudi nyumbani. Ukisharudi nyumbani huwa unafanya nini? Mfano niseme kwa watu ambao tunaishi majumbani kwetu, kwa wazazi wetu. Kitu cha kwanza ambacho ukisharudi nyumbani unafanya, unaanza kupata sheria za nyumbani kwenu, sio za kwako wewe. Hauwezi kuambia watu kama mtakula eti saa 12. Hapana, chakula kinapikwa saa 9, utaamka saa 9 utaenda kupika chakula, kwa sababu ndio ratiba ya nyumbani na ndivyo inavyotakiwa iwe na kwako wewe. Kama kweli unategemea huo mbaraka kutoka kwa Mungu, ishi kulingana na ratiba za Baba zinavyosema. Unakuta muda huo Mungu ambao anakufanyia matengenezo anataka uwe mtu wa ibada, anataka uwe mtu wa kumtafuta yeye. Ndio maana hata Biblia inasema kusoma kwenye Zaburi ya 121 kwamba nitainua macho yangu nitazame mlima, msaada wangu unatoka wapi? Msaada wangu u katika Bwana aliyezifanya mbingu na nchi. Kwa baada ya kuwa mwanampotevu na kuamua kurudi nyumbani, unatakiwa uishi kulingana na sheria za nyumbani, sio kulingana na sheria za kwako wewe tena, kwamba kwa sababu ulitapanya basi unatakiwa upewe ili utapanye. Ni kitu ambacho hakiwezekani. Ni kitu ambacho hakiwezekani hata kidogo. Utaishi kulingana na sheria za Baba zinavyosema. Kama kweli unataka huo mbaraka wako, unataka utukufu wa mwisho wa nyumba yako uwe mkuu, unataka ulio mkuu kuliko wa kwanza, kama inavyosema Hagai 2:9, ni lazima ukae nyumbani kwa Baba. Kama uko nyumbani kwa wazazi wako, watu ambao mnakaa nyumbani kwa wazazi wenu mtakuwa mnaelewa. Ratiba inasema saa 12 uwe ndani, utakuwa saa 12 uko ndani. Kwa nini? Kwa sababu muda ambao ulikuwa umeamua kukaa mwenyewe, umegundua kwamba mimi kukaa peke yangu siwezi. Na ndio maana nimeamua kurudi kwa baba yangu, kwa sababu nimegundua kukaa peke yangu nisije nikafa na njaa, kukaa peke yangu nisije nikafa na magonjwa, ngoja nirudi nyumbani kwetu. Kwa ukirudi nyumbani kwenu, sheria na msumeno zinafuata, zinakaa pale pale. Biblia inasema mkinipenda mtazishika amri zangu, kusoma kwenye Yohana 14 mstari wa 15. Kwa kama kweli unataka Mungu akubariki, unataka Mungu akujilie, ishara ya pili ambayo utaiona ni kurudi nyumbani, kurudi kwa baba yako, kumrudia Mungu. Hapo ndipo ambapo unaanza kumtafuta Mungu kwa bidii. Sasa katika kumtafuta Mungu, usimtafute Mungu ili akupe vitu. Mtafute Mungu ili akufundishe vitu vya kuhusu ufalme. Wengi huwa tunamtafuta Mungu ili atupe vitu, kwamba Mungu nilikuwa naomba hiki, Mungu nilikuwa naomba kile. Hapana, mtafute Mungu akufundishe kwa habari ya ufalme. Mimi nawaambiaga watu kwamba stage ambayo nilipitia kipindi ambacho nirudi nyumbani kwa baba, ndio kipindi ambacho nilishika maandiko kuliko unavyofikiri. Ndio kipindi ambacho nilisoma Bible kuliko unavyofikiri. Na ndio maana hata kama nikaona kwamba Bible sasa hivi nasoma Bible mpya sielewi, nairudia Bible yangu ya zamani, kwa sababu Bible yangu ya zamani ina historia nayo. Ina historia nayo katika matengenezo yangu nilipokuwa natengenezwa na Baba. Nina historia nayo na ninaielewa na ninajua mahali ambapo tulikuwa tunakutana na Roho Mtakatifu. Hata kama nitatafuta andiko nitakuwa silioni, ninarudi kwenye Bible yangu ya zamani. Kwa nini? Kwa sababu ndio Bible ambayo nilikuwa natumia kipindi ambacho nimerudi nyumbani kwa Baba. Kwa ukirudi nyumbani kwa Baba, usitake uishi kulingana na matakwa yako wewe. Ishi kulingana na matakwa ya Baba. Kwa sababu ukiishi kulingana na matakwa ya Baba, Baba kukusaidia wewe ashindwi. Baba kukutoa wewe ashindwi. Mfano niseme kama kijana umeamua kurudi nyumbani kwenu. Hivi unafikiri baba yako atafurahi kukuona kijana wake umerudi nyumbani kwenu, huna ajira, huna kitu chochote cha kufanya? Ni lazima atakuona, ataangalia kwanza nidhamu yako imekaaje. Akiona nidhamu yako imekaa vizuri, ndio atakwambia mwanangu, kuna sehemu nataka, kuna shamba nimenunua, nenda kalisimamie. Lakini hawezi kuambia bila kuangalia, je, huyu alipokuwa yuko nje na nyumbani, alivyokuwa yuko nje na familia hii, je, kuna namna, kuna tabia ambazo alikuwa amedevelop, je, ni tabia nzuri au ni tabia mbaya? Kama akiona ni tabia mbaya, lazima akufundishe kwamba tabia hii sitaki, tabia hii sipendi, tabia hii sihitaji, tabia hii. Lakini ukisharekebishika ndipo baba atakapoanza kukupa vitu vingine. Kwa ishara namba 2 ambayo inatokea kabla ya Mungu hajakubariki ni wewe unakuta umeanza kumrudia Mungu. Na ukiweza kumrudia Mungu, utatamani umjue, utatamani umfahamu, utatamani umuelewe, utatamani uishi kulingana na vile ambavyo Mungu anavyosema. Na hapa ndipo ambapo tunapataga amani ya moyo. Yaani hapa unapata amani ya moyo ambayo huna fedha, huna dhahabu, lakini ulichonacho ndicho unachowapa watu. Yaani kila ukikaa unatamani umshuhudie rafiki yako kwamba jinsi gani Mungu alivyo mkuu. Yaani mimi ilifika kipindi Ambacho nilikuwa nawalazimisha marafiki zangu, jamani, njoo tufanye Bible study date, njoo tufanye Bible study date. Yaani unakuta mwingine anakwambia jamani, sasa hivi sina muda Tabitha, kweli kabisa sina muda, ningekuwa na muda ningefanya. Lakini unaona mbona huyu kama vile hana shauku na Mungu tena, mbona kama hana ile msisimko na Mungu. Mimi natamani kweli tumjue Bwana, lakini unakuta mwenzio hicho kitu hana. Lakini kwa nini? Kwa sababu wewe unakuwa upo kwenye stage namba 2, inawezekana yeye akawa amehama hiyo stage tayari. Kwa hiyo unapofanya hivyo unaona kama unafanya kitu labda yeye anafanya kitu kibaya, lakini inawezekana kabisa ikawa ni kitu kizuri 100%. Kwa hiyo hiyo ni stage namba 2, au unaweza kusema ni ishara namba 2 ambayo huwa inatokea kabla Mungu hajakubariki. Huwa unarudi kwake ili akutengeneze, na akisha kutengeneza ndipo ambapo anakuachilia uende kwenye vitu vingine. Lakini kitu cha tatu ambacho huwa kinatokea kabla Mungu hajakubariki ni kwamba unaishi maisha ya kama si Bwana aliyekuwa pamoja nasi Israeli na aseme sasa. Ni kwamba unaishi maisha ya imani na sio kwa kuona. Paulo anasema tunakwenda kwa imani na sio kwa kuona. Unaelewa? Tunaenda kwa nini? Kwa imani na sio kwa kuona. Kabla Mungu hajakubariki, huwa una develop maisha ya imani. Kwamba una shida na kitu, una shida na mali na jambo lolote, lazima urudi kwa Mungu kwa sababu huna mtu wa kumuomba. Marafiki zako kama kuwaomba umewaomba imetosha. Kama kukopa umekopa imetosha. Kama kuazima umeazima imetosha. Kama vikoba umehudhuria. Sasa hivi umesema sitaki tena. Kama Mungu hatonipa asinipe. Kama hatanisaidia asinisaidie. Kwa nini? Mungu ndivyo anavyotaka. Hataki umtegemee mtu mwingine yoyote. Ndio maana anasema kwamba amtegemee mwanadamu amelaaniwa. Kusoma kwenye Yeremia 17 mstari wa 5. Mungu anataka umtegemee. Yaani kabla hujabarikiwa, Mungu anakutengenezea kwamba imani yako iwe kwake. Sio kwa baba yako, sio kwa mama yako, sio kwa shangazi yako, sio kwa mjomba wako, sio kwa mtu yoyote, ni Mungu tu. Na hiyo stage mimi nimepitia, ninaifahamu. Mimi hiyo stage ambayo nimepitia, ilifika kipindi ambacho nilikuwa nikimwambia mtu kwamba nina shida na hela ya kiasi fulani, ninaandika kwenye notebook yangu, nikishaandika kwenye notebook yangu ninaomba, ninamshukuru Mungu na na maisha yangu, na ile inakuja kuipata hata naweza imekuwaje? Naambia nimemuomba Mungu sababu nimeangalia nyuma na mbele sioni mtu wa kumuomba hela kubwa kama hii. Na hata ukimwomba mtu anakuuliza unataka ufanyie nini? Yaani maswali kama hayo unajua siwezi. Niko tayari na Baba, kwa hiyo ninamtegemea Baba katika kila kitu. Na ndio maana tunaona hata maisha ya mwana mpotevu jinsi alivyokuwa amekuwa. Baada ya kuzunguka we, ameona amekula na nguruwe, ameona amekula na kila kitu, anasema bora nirudi kwa baba yangu. Yaani anaanza kuishi kwa imani kwamba kumbe nikikaa kwa baba yangu nitakula na kusaza. Kumbe nikikaa kwa baba yangu nitaishi maisha mazuri. Ndio maana anasemaje, ukisoma kwenye mstari wa 20 anasema akaondoka akaenda kwa babaye. Alipokuwa angali mbali, baba yake alimuona, alimuonea huruma, akaenda mbio akamwangukia shingoni, anasema akambusu sana. Yule mwana akamwambia baba yake, baba, nimekosa juu ya mbingu na mbele yako, sistahili kuitwa mwana wako. Kwamba alianza kuishi maisha ya imani. Unaelewa? Yaani kwamba aliona kabisa kwamba amekula na nguruwe imetosha. Sasa hivi ngoja tu niamini. Hata kama nikienda kwa babangu nikawa mjakazi ni sawa kabisa. 100%. Nikienda kwa babangu nikawa mjakazi. Sasa wewe ambaye unakaribia kubarikiwa na Bwana, huwa unaanza kuishi maisha ya kama si Bwana aliyekuwa pamoja nasi Israeli na aseme sasa. Unakuta kuna muda ambao hauna kodi, kuna muda ambao hauna chakula, kuna muda ambao hauna mavazi, kuna muda ambao hauna kitu chochote, hauna wa kumwambia isipokuwa Mungu. Hauna wa kumueleza, kwa sababu kama sio Mungu hakuna anayekuja kukusaidia. Hata ndugu zako leo hii ukiwafuata, ukiwaambia kwamba nina shida moja mbili tatu, hawakusaidii ngo, tunasema hawakuji kukuhurumia hata. Yaani unajikuta unaanza basi nikakope, na kila umemkopa anakwambia sina hela, na unawaona wanafanya vitu vingine. Sasa Mungu huwa anakupitisha kwenye stage ya kwamba hataki mtu mwingine yote akusaidie isipokuwa yeye. Ukigundua upo kwenye stage kama hiyo, Mungu, ujue wewe na Mungu mna mahusiano mazuri sana. Mungu kuna muda ambao anaweza kukutuma hata ukafanye kazi. Kuna muda ambao unaweza kuwa unahitaji kitu, labda nahitaji hela, Mungu anakwambia nenda kafanye kazi. Inawezekana ikawa ni kazi ambayo inaonekana kama haina adabu au ni kazi ambayo sio nzuri, lakini kwenye ile kazi kuna namna ambayo Mungu anajitolea utukufu, kwa sababu utarudi utasema kama sio Bwana alinipa hii kazi, mimi leo nisingekuwa na hii kazi. Hautasema kama shangazi, sio kwamba shangazi zako hawana connection au wajomba zako hawana, wanazo, lakini utarudi na kusema hivyo kama mwana mpotevu. Tunamuona hata Yusufu pia kwamba alivyokuwa yuko gerezani, nani alikuwa anamsaidia kwenye ile gereza? Nani aliyekuwa anamtetea? Yusufu alibaki kama sio Bwana aliyekuwa pamoja na mimi. Israeli na aseme sasa, hakuna mtu aliyekuwa anamtambua, kwa sababu alijaribu hata kumwambia yule mtu kwamba ukienda kule unikumbuke, lakini yule mtu alipoenda kule hakufanya nini? Hakumkumbuka mpaka baadaye Mungu alipokuwa ameruhusu. Kwa hiyo Mungu kuna muda ambao anaweza kafunga milango yote ambayo unaiona, anataka umtegemee yeye. Ndio hapa ambapo watu huwa wanapokeaga simu, nakuta mtu amekutafuta, rafiki yangu unaendeleaje? Unamwambia naendelea vizuri. Sasa siku nzuri, yani nimeona tu nikubariki. Yani leo nimewiwa kabisa, nikasema ngoja tu nikutumie labda shilingi 50,000. Unaanza kujiuliza, unajikuta unalia, unagaragara. Unajikuta muda mwingine umekaa, mtu anakupigia simu, yani nakwambia nimewaza, nimewaza, nina nyumba yangu sehemu fulani, kwa nini usiende ukaishi ukanisaidia kuiangalia?
Kama sio Bwana aliyekuwa pamoja na sisi, Israeli na aseme sasa. Yaani watu unaona kabisa hao wanaweza kunisaidia, lakini hamna anayeweza kukusaidia. Kwani unafikiri huyu mwanampotevu alipokuwa yupo kule, alipokuwa ameenda kwenye ule mji mpya, watu wasingeweza kumsaidia? Watu wasingeweza kumchukua? Lakini Mungu alikuwa anajaribu kutufundisha kitu kwa habari ya mwana mpotevu kwamba hakutaka tumaini lake au nini nguvu yake isimame kwa watu, alitaka isimame kwa Bwana. Ndio maana alimruhusu hata kula na nguruwe. Ndio maana alimruhusu kula kwenye lile zizi la nguruwe. Na kitu cha nne ambacho huwa kinatokea kabla Mungu hajakubariki ni kwamba unaanza kukulia wokovu. Shauku yako na furaha yako haisimami tena kwenye mali. Shauku yako na furaha yako haisimami tena kwenye magari, vile vitu Mungu atakavyokupa. Inasimama namna ambavyo utakavyokuwa, utakapomsifu Bwana, utakapomtukuza Bwana, utakavyowafanya watu wamjue Mungu. Yaani utakavyofanya ufanye nini kusudi watu wamjue Mungu kupitia wewe. Yaani ukishafika stage kama hiyo, naomba ujipigie makofi kabisa. Tambua kwamba kuna mbaraka mkubwa ambao unaishi mbele yako. Yaani tambua kwamba kuna namna ambayo mbingu inajitwalia utukufu, yaani mbingu inasifu na kutukuza, yaani mbingu inainuliwa kwa sababu ya yale ambayo unayafanya. Ukishafika stage kama hiyo, mshukuru Mungu sana. Wengi huwa wanaishiaga kwenye stage ya kama sikuishi kwa imani. Wakishatoka hapo wakiona pameshindikana, huwa wanarudi tu kwamba Mungu hawezi kunibariki. Mbona nimepita kwenye vipindi vyote hivi? Mbona Mungu hajanijilia? Lakini ukishafika hali ya kukulia wokovu, unajikuta huna fedha, huna mali, huna magari, lakini unamwamini Mungu kuliko kitu chochote. Yaani unatamani kumjua Mungu kuliko jambo lolote ambalo limewahi kutokea maishani mwako. Yaani unatamani maziwa yasiyogoshiwa kuliko unavyofikiri. Nenda kasoma kwenye waraka wa kwanza wa Petro sura ya 2 mstari wa kwanza na wa pili na kuendelea, sema yatamanini maziwa yasiyogoshiwa. Yaani unajikuta ni mtu ambaye hautamani maziwa ambayo yamegoshiwa. Yaani hasa kama ukasikia kifungu kwenye Biblia, sijui Mungu atakubariki, unatamani kujua kwani huu mbaraka ulikuwaje? Kwani hiki kilikuwaje? Kwa nini? Kwa sababu Mungu anakutengenezea mazingira ya wewe na yeye kuwa mtu na baba yake, kuwa mtu na rafiki yake, kuwa mtu na chombo chake. Kwa sababu aim ya Mungu kutuleta duniani sio tu kutupa vitu vya mwilini, lakini na vya rohoni, ili kusudi tutumike. Kwa ukifika stage kama hii, tambua kwamba umepata mbaraka mkubwa sana. Wengi huwa wanaishia stage namba 3 na wanarudi nyuma. Hii hali ya kukulia wokovu wengi huwa hawaipendi, kwa sababu katika kukulia wokovu kuna muda ambao unaweza kukosa sadaka hata kwenda kanisani. Katika kukulia wokovu kuna muda ambao unaweza kukosa hata nauli na ukatembea kwa mguu. Huko ni kukulia wokovu, lakini unaipata ile furaha, ile shauku ya kuwa na Bwana. Yaani unapata ile hali fulani kwamba mimi sina chochote. Yaani unajikuta hata wale wenye mali hauna hata hamu tena ya kuwatamani. Yaani inaisha kabisa. Na nakutolea mfano ukisoma kwenye kitabu cha hii Luka sura ya 15 kwamba mwana mpotevu alipokulia wokovu ni sehemu gani? Ngoja nikwambie. Yule mwana mpotevu akamwambia baba, nimekosa juu ya mbingu na mbele yako, sistahili kuitwa mwanao. Lakini baba alimwambia watumwa, leteni upesi vazi lililo bora. Unaona? Akasema mvike, mtieni pete kidoleni na viatu mguuni, mleteni ndama yule aliyenona. Unaona? Yaani huyu alifika kile kipindi ambacho anavyosema kwamba sistahili. Yaani kwamba Mungu, hivyo vitu vyote najua utanipa. Unaelewa? Ndio maana halisi kwamba baba, najua vitu vyote hivi utanipa. Vyote ni vya kwako, lakini ninachotaka mimi ni nirudi mahusiano na wewe. Ndio hali ya kukulia wokovu. Kabla hujapata mbaraka lazima upitie hali ya kukulia wokovu. Yaani ukulie wokovu, ufunge. Mimi natoaga testimony sana hapa za habari ya mifungo. Na Mungu akisaidia nitaleta testimony ya jinsi nilivyofunga siku 100 na Mungu alivyonisaidia na Mungu alivyonijibu yote niliyokuwa nimemuomba. Unajikuta una hamu na kiu ya kufunga. Una hamu na kiu ya kusoma neno. Yaani una hamu ya kumjua huyo Bwana ambaye watu wengine wanamhubiri. Una hamu na kiu ya kujua Mungu jinsi ambavyo watu wengine wanamfahamu na kumuelezea. Yaani si kwamba umebarikiwa, si kwamba una vile vitu ambavyo unavitaka, lakini unajikuta yani una hamu na Kristo, yani una hamu na Kristo Yesu. Unatamani kujua damu ya Yesu inafanya nini. Kwa nini wengine wanafunga siku tatu wanaweza, mimi nashindwa? Kwa nini wengine wanapitia hizo hatua, mimi nakuwa nimekwama? Kwa nini? Yaani unajikuta kwa mfano hata kama ibada ikawa imekuwepo, yaani unajikuta usiku, ile ibada ya usiku ambayo tunafanya, mfano kama sisi The Vine tunafanya ibada ya usiku, unajikuta una hamu na kiu ya ile ibada ya usiku. Ikikosekana, yani unahisi kama vile mtumishi, kwa nini ametukatili leo? Lakini hiyo kitu huwa haiwezi kutokea kabla haujapitia hizo stage tatu hapo. Lakini utapitia hiyo stage ya kukulia wokovu, ujue ukishafika hiyo stage mbaraka wako umebaki kidogo tu kukufikia. Lakini wengi tukishafikia kwenye hiyo stage ya kukulia wokovu, we umemjua Mungu, alafu Biblia inakuja kukuambia kwamba Bwana atawajazieni kwa kadri ya utajiri wake, alafu wewe utajiri uone. Unasoma kwenye kitabu cha Wafilipi 4:19, unakuja kwenye Kumbukumbu la Torati 8:18 kwamba Bwana anasema utamkumbuka Bwana Mungu wako maana ndiye akupaye nguvu ya kupata utajiri. Unaona uone utajiri. Wengi huwa tunageuza macho na unaendelea na vitu vingine, wakati sicho kitu ambacho tunatafanya nini Unastahili kukifanya. Kwa kitu ambacho huwa kinatokea au kinaweza kutokea kabla Mungu hajakubariki ni ile hali ya kukulia wokovu. Unajikuta tu unampenda Mungu. Wewe ni mtu wa ibada Jumatano, wewe ni mtu wa ibada Ijumaa, ni mtu wa ibada Jumapili, ni mtu ambaye unatamani kushuhudia, ni mtu ambaye unatamani kueleza matendo makuu ya Mungu, ijapokuwa watu wanakushangaa kwamba anasema Mungu, anamsema Mungu, wakati walokole wenzio wana maisha, yeye anazunguka zunguka tu. Yaani unajikuta watu wameanza kuinua maneno, na ukikuta maneno yanazidi kuwa mengi, ukikuta vitu vinazidi kuwa vingi, amini muda wa mbaraka wa kwako umekaribia, bado kidogo tu. Mungu anakutengeneza kuwa chombo chake kiteule, kwa sababu the moment ambayo atakurelease kuwa chombo chake kiteule, lazima akuachilie na mbaraka wa kwake hapo hapo, lakini hawezi kuachilia huo mbaraka bila kukutengeneza, na katika kukutengeneza lazima ufurahie ule wokovu. Yaani usione kwamba Mungu alikuokoa tu kwa sababu ulikuwa una tabu, ila uone kwamba Mungu alikuokoa kwa sababu alikuwa anakupenda. Biblia inasema kusoma kwenye kitabu cha Yohana sura 3 mstari wa 16, kwa kupenda ulimwengu hata akamtoa mwanae wa pekee ili kila mwamini asipotee bali apate uzima wa milele. Kwa Mungu anakupitisha kwenye kile kipindi ambacho unakulia wokovu, unatambua kwamba okay, Mungu hakuniokoa na zile tabu tu kwa sababu alikuwa ana shida tu kwamba anitoe kwenye tabu. Mungu aliniokoa na zile tabu kwa sababu ananipenda, kwa sababu liko kusudi la mimi kufanya, kwa sababu kuna vipindi ambavyo Mungu ananipitisha, kwa sababu kuna nyakati ambazo ninapita, kwa sababu kuna stage ambayo ninaendea, kwa sababu kuna mahali ambapo unatakiwa nikanyage, kwa sababu kuna namna ambayo natakiwa nitumike kwenye ufalme wa Mungu. Mungu anakuwa anakupitisha huko, na ukifika stage kama hiyo usijikatie tamaa. Unajikuta stage kama hiyo ukishafika, una sadaka shilingi 2000, unaelewa? Yaani una sadaka shilingi 2000, hiyo sadaka itakiwa iwe nauli na kila kitu. Kama unajikuta mwisho wa siku unasema ngoja nitembee kwa mguu. Ngoja nitembee kwa mguu na namtolea Mungu yote. Nataka tu nimpe Mungu wangu. Unajikuta hata kama ukisema jamani kuna mchango kanisani, sio kwamba una hela, unatoa. Yaani unajikuta tu umesema jamani kuna kakitu huku umetoa. Jamani sijui kuna shida huku sijui ama umetoa. Umetoa vitu kama hivyo. Na unaweza kuwa unajiuliza, watu wanaweza kuwa wanakuona mjinga. Hiyo hela si angenunua shati, hiyo hela si angenunua gauni. Lakini hicho ndio kipindi ambacho Mungu huwa pia anakupima kwamba katika kukulia wokovu, je, uko tayari kufanya chochote kwa ajili ya Bwana? Je, uko tayari kutengeneza chochote kwa ajili ya Bwana? Na kama Mungu akiona uko tayari, lazima Mungu akuachilie. Yaani lazima Mungu akupe yale ambayo Mungu amekusudia. Kwa stage kama hizo wote tumepita, mimi mwenyewe nimepita, na kuna muda ambao kuna vitu ambavyo nilikuwa navihitaji, lazima Mungu pia nipitishe tena huku, kwa sababu hauwezi tu kupita mara moja, lazima nipitishe tena huku. Unajikuta umeanza kukulia kwenye kile kitu kwamba okay, achana nacho, hata kama Mungu anataka kufanya hivyo. Kwa Mungu anakupitisha kwenye hali ya kukulia wokovu. Unajikuta umeanza kukulia wokovu. Yaani unajikuta unaupenda wokovu. Unajikuta tu unampenda Mungu kwamba Bwana hata usipofanya. Unajikuta hivyo, unasema hivyo. Na stage ya tano ambayo nimeingizia hapa kidogo, ambayo huwa inatokea kuishi kama hata kama usipofanya bado wewe ni Mungu. Ukishafikia stage kama hii, my dear, baraka zako ziko nje mlangoni. Kwamba hata usipofanya bado wewe ni Mungu. Yaani umefika mbali sana. Hicho ndio kitu ambacho mimi nilijifunza kwenye mfungo wangu wa siku 100 nilipokuwa nafunga kwa habari ya Kristo. Ilifika kipindi ambacho nimwambia Mungu, haya mambo sitakuomba tena, sio kwamba nimezira au nimekasirika, ila ninachotaka tu usiniache hata hatua moja. Yaani kwa sababu ukiniacha tu kwenye hatua moja, ubinti wangu huu ninadhalilika. Kwenye mambo ambayo ninayapitia ninadhalilika, kwa sababu peke yangu mimi siwezi. Hata ulivyonibeba miaka yote hiyo, toka nimeanza kusoma high school nimekuwa nikiokoka, namtumainia Bwana, nime iko niko ziko, lakini mpaka ni Mungu umekuja kunirudisha tena sasa hivi. Ukiniacha hata hatua moja, mimi nadhalilika Bwana. Ninachokuomba Mungu usiniache, hata kama hayo hautonipa, lakini najua bado wewe kwangu ni Mungu. Ndio maana mwana mpotevu anasema sistahili hata kuitwa mwana wako. Unaelewa? Yaani kwamba hata kama wewe baba usiposema mimi ni mtoto wako, lakini mimi nataka tu kukaa kwenye nyumba yako. Ndicho ambacho unataka. Yaani ukishafika tu stage kama hiyo, baraka ziko nje mlangoni kwako. Neema hii hapa inagonga kwako. Neema hii hapa ipo kwa kwako. Mungu anataka ufike kipindi ambacho uamini kwamba hata material sio kitu pekee ambacho yeye anaweza kukupa. Anaweza asikupe hivyo vitu vyote, lakini wewe umacknowledge yeye kama Mungu kwamba yeye ameketi kwenye kiti cha enzi, yeye ndio mwenye mamlaka, yeye ndio mwenye kila kitu ambacho wewe unatamani kuwa nacho. Lakini hiyo haiwezi kukufikia kama tu pale usipoamua kukulia. Ukikulia wokovu utafika kwenye hiyo stage kwamba hata asipofanya bado anabaki kuwa Mungu. Hivi unaielewa stage ya Shadrach, Meshach na Abednego? Walisema kwamba hata asipofanya hatutaweza kuabudu sanamu yako. Kasoma kwenye kitabu cha Danieli sura 3 mstari wa 17 inasema kwamba hata usipofanya hiyo haimaanishi hiyo. Yaani unafika stage ambayo unaweza ukasema kwamba hivi kwani maisha ni kula tu? Kwani maisha ni kuvaa tu? Hata nisipokula. Yaani unafika ile stage ambayo hata nisipokula mimi bado nitaamka usiku nitasoma Bible. Hata nisipokula nitasoma neno la Mungu. Hata nisipokula nitapiga magoti saa 6 kuomba. Hata nisipokula nitamuitia Bwana wa majeshi kwa sababu yeye ndio Mungu ambaye amenisaidia. Hata nisipokula bado nitamuitia Kristo kwa sababu sina mtu mwingine wa kumuitia.
Hata kama hata nisipokunywa maji bado nitamwitia Bwana. Hiyo ndio inafika stage ambayo unajikuta unafunga siku 3 kavu mwendelezo. Yaani unatamani tu kufunga zaidi na zaidi, una shauku, una kiu, watu wanakuambia umefunga sana, kama kuomba umeomba sana, kama kumtafuta Bwana umemtafuta sana. Sasa hivi inabidi upumzike. Wakati huo unasema Mungu ninakuomba Bwana wa majeshi, Mungu ninakuomba uniangalie, Mungu ninakuomba unitazame, hata kama usiponipa hayo yote ambayo ninayahitaji, hata kama usiponipa yote ambayo ninayataka, lakini wewe unabaki kuwa Mungu, wewe unabaki kuwa Bwana, wewe unabaki kuwa Kristo. Hapo ndipo ambapo Mungu huwa anapenda. Yaani ukishafika stage kama hiyo, umemgusa Mungu vilivyo. Tena yaani si nisemaje, anasema kwamba nyinyi ni mboni ya jicho langu, anasema kwenye Zakaria 2:8. Yaani pale wewe ndio unakuwa umesogea kwenye mboni yake. Yaani pale unakuwa umemgusa. Pale unakuwa yaani umefika kipindi ambacho una yaani kama sijui nisemaje, yaani kama ni ulikuwa kiongozi wako umefanya kwa viwango vikubwa sana. Yaani umefanya kwa viwango vikubwa ambavyo havielezeki. Lakini stage yetu ya mwisho kwa siku ya leo ambayo tunaenda kuielezea hapa ni stage yetu ya mwisho ambayo tunaenda kuielezea ni stage ya kubarikiwa na Bwana. Hii ndio stage ya mwisho kabisa. Yaani ukishapitia hizo stage zote unakuja stage ya mbaraka wa Bwana. Na mbaraka wa Bwana unapokuja, yaani hata hauwezi kukutoa kwenye uwepo wa Bwana. Yaani hauwezi kukutoa kwenye uwepo wa Bwana kwa sababu Mungu tayari ameshakufinyanga, tayari ameshakutengeneza. Hata Mungu akikubariki hauwezi kumwacha Mungu. Hata Mungu akikusaidia hauwezi kumwacha Mungu. Yaani kwamba huu mbaraka ambao nimepata, yaani kwamba nitakula peke yangu kama ulivyokuwa mwanzoni, kwamba Mungu akinipa kazi majirani zangu watanikoma. Mungu sio akinipa kitu fulani sijui yaani unahama kabisa huko. Yaani inabaki wewe kwamba Mungu ninakushukuru, asante. Hata mwana mpotevu tunaona shauku yake kubwa haikuwa kuwa na mali tena. Mwana mpotevu tunaona shauku yake kubwa ilikuwa ni kukaa nyumbani kwa baba yake. Kwamba hata alipokuwa amechinjiwa ile nyama, amepewa ile mavazi, yeye hivyo vitu ndio aliona baba yake amempokea kwa shangwe, lakini shauku yake kubwa ilikuwa ni kukaa mikononi kwa baba yake. Kwa hiyo inafika na wewe kipindi ambacho Mungu anakuja kuachilia mbaraka, umepita kwenye stage zote hizo, umeshapita hapo, umekaa hapo, hausumbuki hapo. Yani umefika kipindi ambacho Mungu hata akikupa hela, mfano leo hii milioni 10, unamuuliza Mungu, kwenye hii milioni 10 nataka nimpe nani na nani? Tena unakuwa hauna ule moyo wa uselfish. Mungu amekupa chakula, unaangalia majirani zako hivi wanacho, labda umesafiri umetoka sehemu hata kama kijijini, unaangalia maji tofauti na ule mwanzo ambao ulikuwa nao kwamba majirani sasa hivi wananiona nimetulia, kwamba nikija kupata watanijua mimi ni nani. Hiyo hali inaisha. Ndio maana tunamuona mwana mpotevu, Biblia inatuambia kwamba baba yake alipokuwa amemvika hilo vazi, hatuoni mwana mpotevu akirudi tena kuanza kusema kwamba baba, labda naomba sijui mali, sijui naomba ni, anafurahi tu kuwa nyumbani kwa baba yake. Anafurahi kwa sababu baba yake tayari ameshambariki, baba yake tayari ameshamrudisha kwenye system, baba yake tayari ameshampeleka sehemu. Kwa hiyo na wewe stage ya mwisho kabisa ya kubarikiwa ni pale Mungu anapoachilia mbaraka wake. Lakini anapoachilia mbaraka wake kwako, mbaraka haukushtui, mbaraka haukutoi kwenye mstari, mbaraka haukutoi kwenye neema, mbaraka haukutoi kwenye msimamo. Unajikuta unaendelea kumpenda Mungu, unajikuta unaendelea kumtukuza Mungu, unajikuta unatamani kuwabariki watu wa Mungu. Hata kama ukamwona mtu ni mgonjwa, unatamani uamke leo hii uende ukamwambia yule mgonjwa unaendeleaje, je, umelipa bili ya hospitali au nikulipie? Wewe kuna mtu yote ambaye amekuja kukuangalia amekuletea chakula au nikuletee? Lakini hayo yote huwa yanatokea baada ya kupitia stage zote hizi, kwa sababu mbaraka unaokuja unakuja mbaraka wa Bwana ambao unaambatana na roho ya Bwana, ambao unaambatana na matunda ya Roho Mtakatifu. Kwa hiyo wengi watu tunatamani mbaraka, lakini kwenye hizi stage zote hatupitii. Kwa nini? Kwa sababu tunaona kabisa kwenye hizi stage zote utakapokuwa unazipitia kuna namna ambayo Mungu anakuvunja vunja. Ukipitia stage ya kwanza, Mungu anaondoa kiburi. Baada ya kupoteza kila kitu, Mungu huwa anaondoa kiburi. Kuna muda ambao mali tulizokuwa nazo au vitu ambavyo tunavimiliki huwa vinatupaga kiburi fulani hivi ambacho kwamba oh, mimi mtu fulani simjali, kwanza mtu fulani sio type yangu, kwanza watu fulani sio marafiki zangu. Lakini Mungu anavunja hicho kiburi, anakiachilia hicho kiburi kwa sababu anajua kabisa ndani ya hicho kiburi kuna aibu ambayo inakuja. Kwa hiyo Mungu anakunyang'anya hivyo vitu ili kusudi ya kuachilia hicho kiburi. Kwa hiyo utakapokuja kupata mbaraka mwishoni kabisa, ule mbaraka wa Mungu, ile neema ya Mungu, ule ukombozi wa Mungu, yani unatamani kila mtu umpe, unatamani kila mtu ushare naye, yani unatamani kila mtu asipate tabu. Mimi there is a time ambayo unakuta nimeamka tu asubuhi namwambia Roho Mtakatifu, ni nani leo ambaye anahitaji msaada kiukweli, natamani tu nimsaidie. Sio kama Mungu amenipa vikubwa, hapana. Vile Mungu alivyonibariki navyo tofauti na ile zamani kwamba nilikuwa nasema nikipata, yani siku Mungu akinipa, kama mimi Mungu sijapitia hizo stage, nasema siku Mungu akinipa watu watanijua mimi, lakini hapana, nimefika kwenye stage ambayo Mungu ukinipa unataka tuwe na nani? Mungu umenipa unataka nimsaidie, na nimekuwa kama vile Mfalme Sulemani ambavyo Mungu alipokuwa amembariki alifikia hatua mpaka aliwatengenezea farasi wafanyabiashara. Ule mbaraka ulivyokuwa umezidi. Kwa nini? Kwa sababu alipitia stage zote hizo, alikaa katika stage zote hizi. Kwa Kwa hiyo ninakuombea na wewe ambaye unasubiri baraka za Bwana, tambua, angalia stage gani ambayo upo, embrace your stage, jivunie kwenye hiyo stage ambayo upo. Mungu amekuweka hapo kwa sababu ya sababu, anajivunia wewe na kuna mahali ambapo anakutengeneza. Halafu Mungu akija kukubariki, anakuja kukupa na kusudi, anakuja kukupa na huduma, anakuja kukupa na watu. Unajikuta tu watu wanakupenda, watu wanakuamini, watu ambao yani wanaona kabisa ndani yako kuna neema. Mimi kuna watu ambao wakiamka na kwambia, yani Tabitha, ukiandika na ukiongea bora nikusikize ukiwa unaongea kuliko ukiandika. Yani mimi sitamani kabisa kukuona unaandika kwa sababu ninaona ndani yako kuna sauti ya mamlaka. Unabaki unashangaa, unasema, Mungu kumbe ni wewe, mimi hata nilikuwa sijui. Kumbe Mungu ni wewe, mimi hata nilikuwa sitambui. Lakini haya yote yanatokea wapi? Baada ya kupitia stage zote hizo, kwamba kuna muda ambao Mungu anatuondolea kiburi, yale majivuno, vile vitu vya kujiona wewe una maana, ule wakati ambao unategemea ndugu zako, unategemea kazi, Mungu anautoa, anakuletea ule wakati wa kuishi kama sio Bwana. Kwa hiyo unakuja kutambua kwamba kama mimi niliishi kama sio Bwana, hivi unafikiri kuna watu wengine ambao hawaishi kama sio Bwana? Mungu ni nani muda na wakati kama ambaye anasema kama sio Bwana, naomba nitumie mimi nikafike kule ili Mungu ujitwalie utukufu. Naomba Mungu unitume mimi nikafike kule ili wewe Mungu ujitwalie utukufu, watu wakusifu na wakutukuze wewe. Utayari. Lakini hayo yote yanatokea nini? Ukishakuwa umevunjwa vunjwa. Na kwa kusema hivyo, Mungu akubariki sana, akutunze na kukuhifadhi. Jina langu naitwa Tabitha, ninakukaribisha sana kwenye group letu la Bible Study The Vine, na Bible Study kila siku saa 2 usiku, tuna maombi ya saa 9 usiku, lakini pia tuna ibada ya saa 9 jioni. Huwa tunafanya ibada mara 3 kwa siku. Karibu sana, tutatamani kukuona hapo. Mungu akubariki sana, akutunze na kukuhifadhi. Amina.